Leadership is life. Uongozi ni uhai, uongozi ni maisha. Tukiwatazama ambao wamekuwa viongozi, tutagundua kuwa kuna kitu cha tofauti walichokifanya. Hebu ufikiri pamoja nami. Kama ukiwa kiongozi afu ukawa unafanya vitu vinavyokaa kwa muda mfupi, unataka kuniambia utakuwa na madhara ya siku za mbeleni? Yaani, kama kiongozi maono yako ni madogo, unaangalia vitu vya leo, unafanya vitu vinavyoishia leo, unafikiri utadumu kwa vizazi na vizazi? Hapana. Sasa nini cha kufanya? Unapokuwa kiongozi lazima ujue kuwa unawajibika kwa kizazi na vizazi, sio tu kwa kizazi kilichopo, lakini pia na kizazi kitakachokuja baada yako. Maana yake lazima ufanye vitu vitakavyoishi, ufanye vitu ambavyo vitasustain kwenye mazingira hata kama ni magumu. Usijenge jumba la nyasi, tunahitaji ujenge jumba la ghorofa ili lidumu, kwa sababu maisha hayaishii leo unapokuwa kiongozi.